Mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa katika eneo bunge la Marakwet ya Magharibi baada ya mapigano mapya kwenye bonde la Kerio. Mapigano hayo yalidaiwa kuanzishwa na wavamizi kutoka jamii jirani ambao waliiba mifugo ambayo idadi yake bado haijakadiriwa. Wakizungumza katika eneo la Kapsogom, kaunti ya Elgeyo Marakwet, viongozi wamekashifu vikali vitendo na kuwataka wadau wanaohusika kuwajibika pakubwa.
Haya, wapi ile nichagua kama in charge yenu?
Fanya kazi hapa for a long time. Mambo ya KPR tumeleta 15. Mambo ya police station. Yeah? Police station mpya inajengwa hapa. Inspector General of Police atakuja next month kukuja kufanya ground breaking ya hiyo police station.
Mashule hakuna watoto, hakuna wanafunzi, na KPR hawatachunga mashule. Tunataka KPR waende huko Kerio na askari wa polisi na AP wakae all our schools kuchunga ili wanafunzi warudi kesho.
So hii ndio kitu moja serikali ningependa watie maanani kuangalia solution, permanent solution.
Wakashoot watu wenye walikuwa wanachunga ng'ombe mpaka watu wakaaji wa hapa wakaenda kwa hiyo vita na wakafanya hiyo vita mpaka mtu mmoja akauawa na mifugo ikachukuliwa.